Katika jina la Yesu Kristo. Nataka niongee na wewe kwa mfano mdogo. Biblia inasema katika Mathayo 17 mstari ya 21 nasema namna hii haiwezi toka pasipo kuomba na kufunga. Inabidi Bakora hapa Kyegegwa, na Bwana amependa nipande hapa mlima Sinai. Mlima huu unakujaka watu wengi wanaomba. Naleta mfano kwako juu ya hembe hii. Hembe unaiuza kwa soko, ukishaiuza unaenda nyumbani unakula, na kisha kula unatupa mbegu. Ukishaitupa hautajua valeur ya mbegu kwamba inaweza kufanya tena kazi, na ukishaitupa ukule nafasi umeitupa, inaota, inaota tena mti inazaa matunda. Kuna watu wamekutupa lakini hawajue value yako. Wewe ni mti taota na izae matunda. Usijali na watu wamekutupa, usijali na maneno ya watu, usijali watu wamekukataa. Mpendwa, Mungu anakujua wewe ni mbegu inayoota. Na Yusufu alitupwa na ndugu zake, lakini akaota, na yeye ndiye alikuwa baraka kwa jamaa yake, akakuwa mti ya kutoa matunda. Mungu akubariki. Wale waliokutupa siku moja watakukuta umepanda kiango. Usijali na mtu amekutupa na kuacha, amekuacha tu leo, kesho mahali amekuacha atakuta ulishaota. Jamani, Mungu akubariki sana, ninakupenda. 2025 hii kuwa mti ambayo itaota. Kama umetupa, Mungu mahali palikutupa kutupa sio problème. Qui me délivrera, nani atakusaidia? Wakamtupa Danieli, lakini sababu alikuwa mbegu ya kuota, akatoka ndani ya pango la simba. Na kutabiri baraka na kutabiri amani. Mungu akujalie baraka ya mwaka hii. Wewe ni mbegu ya kuota. Na kubariki kwa jina la Yesu Kristo, amen.